Tamaa inazaa penzi, penzi haramu, alafu dhambi inazaliwa. Oh, Mungu wangu! Ili kuilinda siri ya dhambi hii, Donald anajikuta katika balaa, balaa zito na mkwe wake. Na sasa ile mauti iliyosemwa tangu enzi,
Oh, mauti! Umeniponza!
Lo, ni balaa kubwa, balaa la mkwe babam. Naitwa Donald Masare Odomo. Ninakusimulia stori ya maisha yangu, stori niliyoamua kuipa jina la Balaa la Mkwe. Nimekueleza kinaga ubaga balaa lenyewe la mkwe, lakini bado sijamaliza. Nimefanikiwa kwa mara ya kwanza kumnyamazisha adui yangu wa kwanza, Skola, yule chakubimbi aliyeitumia siri ya mimi kutembea na mkwe wangu kama silaha. Nimemnyamazisha kwa aibu kubwa baada ya vijana wawili kutoka Singida kumshughulikia vilivyo mbele yangu, tena wakimrekodi. Mbaya zaidi ni kwamba amelipa na shilingi milioni 3 za usumbufu. Ndiyo, mi mtoto wa mjini bwana. Ni katika sehemu ya 35, simulizi Balaa la Mkwe. Mtunzi na msimulizi ni Christian Edward. Kupata sehemu zilizotangulia, ukurasa wa YouTube channel ya Hekaya za Mpita Njia. Like, comment na usisahau kusubscribe. Maoni na ushauri, tembelea ukurasa wangu wa Facebook wenye jina langu Christian Edward, au ukitembelea katika ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la hadithi_tamu, yaani hadithi tamu. Tuendelee.
Oya, tumesema siku nga?
Ni brother, ni siku 3 ndugu yangu. Pesa milioni 10 ndugu yangu, nipunguzieni.
Wewe kapange bei na wauza nyanya. Sisi unanielewa? Umenielewa? Umenielewa?
Kwanza ulitaka penzi langu na sasa unataka milioni 10 kweli? Alafu ukaona unionyeshe pia jinsi wanavyoweza kukunani. Haina shida, haina shida.
Haki ya Mungu jamani, siwajui. Mimi nisingeweza kuruhusu utu wangu uchezewe hivi mbele yako. Haki ya Mungu, naomba uniamini.
Mimi nitapambana, Mwenyezi Mungu ataleta tena, haina shida. Hao jamaa mimi nitawatafuta tu wajinga kubwa, kama ndio uliwatuma wewe au nani aliwatuma kivyake tu.
Ah, no, mimi sikuwatuma.
Tulia.
Balaa. Balaa. Kwa miezi 6 ya mwanzo kila kitu kilionekana kwenda vizuri. Mimi wala sikurudirudi Dodoma, isipokuwa mke wangu Sonia ndiye aliyekuwa anakuja mara kwa mara mkoani Singida. Wakati mwingine alikaa hata wiki moja. Basi ili mradi maisha yetu yalipata nuru mpya tena. Na kwa bahati nzuri Mungu akaleta neema bwana. Mke wangu Sonia akashika mimba. Mimba nyingine, safari hii mimba hii wote tuliipanga kwamba ni wakati wa kumtafutia Bosco mdogo wake mwingine. Mimba yake ilipofikisha miezi 3, tayari mimi nilikuwa nina miezi 9 tangu nihamie mkoani Singida. Na Dodoma nilikuwa nimeenda mara 4 tu, na wala sikuwa mkaaji sana. Nililala na kuondoka. Sasa kama unavyojua, muda mwingi wa maisha yangu haya mapya nilikuwa niko bachela. Yaani nilikunywa na kula kwa mamalishe. Na mgahawa mmoja maarufu mkoani Singida wa California, mkabala na msikiti wa Ijumaa, ndio mahala tulipokuwa tunakula watumishi wengi wa ofisi yangu. Japo kulikuwa na huduma ya kuletewa chakula ofisini, lakini mara nyingi nilienda mwenyewe pale. Kulikuwa na ladha yake, tena kulikuwa na raha ya kula pamoja na washikaji wengine bwana. Mbali na chakula kilichowaleta wengi kwenye mgahawa huu, pia ilikuwa ni wanawake. Madem, wanawake wana nguvu ya ushawishi. Na hii si ajabu, Ndio maana maeneo mengi nchini Tanzania, mengi kwenye maeneo ya huduma za wateja wamewaweka wanawake, tena wanawake wenyewe wa kutoka Singida. Sababu sasa niliielewa baada ya kuishi hapa kwa miezi 9. Na pengine katika mgahawa huu sio sawa kusema watu walikuja kwa sababu ya mademu. Nadhani ni kwa sababu ya demu mmoja, mwanamke mmoja aliyewakusanya wengi kwa uzuri wake. Huyu ungeweza kumwita malkia, binti mmoja wa Kinyaturu, mrefu wa kimo na rangi ya mtume, mashallah. Umbo lake English figure, yaani kimsingi alikuwa ni chuma, chuma cha pua. Lakini kama ujuavyo mambo ya Kiswahili yanapowakuta Waswahili mapema, nilishatonywa na wadau kwamba nisije nikajaribu kumkimbilia binti huyo, na sababu ikawekwa wazi kwamba binti huyo mrembo tayari alikuwa amewaka. Yaani ana virusi vya ukimwi. Aka mimi nilikuwa sihitaji kuwa naye, wala sikuhitaji kuwa na mahusiano naye binti huyu. Tena sio yeye tu, sikuwa na mpango kabisa wa mwanamke yeyote. Na katika miezi 9 hii niliyokaa Singida, hilo nilifanikiwa sana. Sema jambo moja sikulipenda hapa, hii tabia ya kila mwanamke mzuri kubebeshwa magonjwa sikuwahi kuipenda kabisa. Maana pamoja na maneno hayo kuvuma sana, lakini hakukuwahi kuwa na mtu mwenye ushahidi wa moja kwa moja wa shutuma hizo, zaidi ya kulopoka kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na fulani, alafu fulani akafariki dunia na kifo cha fulani kilihusishwa na ukimwi. Basi kwa mwisho wa siku yalikuwa ni maneno matupu yasiyokuwa na ushahidi. Kwa hiyo stori hizo kila mara zilinifanya macho yangu yasibanduke maungoni mwa mwanamke huyo, nikijaribu kujiwazia kwa nini Mungu ameruhusu binti mrembo kama huyu kuyabeba maradhi hayo magumu. Da, binti mpole sana, na kwa bahati mbaya sikuwahi kuweka mazoea naye kabisa ya binafsi, lakini walau zilikuwa zinapanda na rafiki yangu mfanyakazi mwenzangu Bwana Omondi. Mimi na yeye tuliishia kwenye salamu, na mara kwa mara, kwa bahati au kwa makusudi, mara nyingi tulipofika kupata chakula ni yeye aliyekuwa akituhudumia. Binti huyu anaitwa Nasra, wengi wanamuita Naa. Tumuache kidogo. Kimsingi maisha yangu mkoani Singida yalikuwa ya kuvutia sana, na tena yaliniondoa kwenye stresi nilizowahi kuzipitia. Kwa kiasi kikubwa nilifanikiwa kukaa mbali na upepo wa wanawake na misukosuko yao. Nikaongeza upendo na uaminifu kwa familia yangu. Kazini nilikuwa na muda wa kutosha sasa. Nikafanya kazi kwa juhudi na ubunifu mkubwa, juhudi zilizoniongezea heshima na hata mabosi wangu walistaajabia hali yangu. Na sasa walianza kunishawishi tena kurudi Dodoma, lakini hilo wala sikuliafiki. Siku moja baada ya maisha ya mwaka mzima mkoani Singida, nikapata habari za msiba wa bibi yangu huko Mpwapwa. Kwa hiyo nikasafiri kuhudhuria mazishi. Nilipaswa kukaa siku 2 tu huko, lakini hali ya afya ya mke wangu Sonia ilinifanya nichukue likizo ya siku 14 ili nikae naye karibu nimtazame. Ikumbukwe kwamba kwa sasa mke wangu alikuwa ni mjamzito wa miezi 6 akikimbilia miezi 7. Kwa muda huu mtoto wa mama mkwe alikuwa na umri wa mwaka mmoja na miezi kadhaa nadhani. Na kwa hiyo mama mkwe alikuwa huru sasa, akazunguka huku na huko, na hata msibani nilimuona, japo sikufanikiwa kumuona mtoto wake kwa kuwa alimuacha Dodoma. Na ili kumkwepa yeye na balaa lolote lile, nilipotoka tu Mpwapwa nikapitiliza moja kwa moja Dar es Salaam, kwanza mpaka hospitali ya Aga Khan. Huko mke wangu akacheki afya yake na kupatiwa uangalizi. Nikadumu naye Dar es Salaam kwa siku 3 nyingine. Alafu nilipotoka Dar es Salaam tukapita moja kwa moja mpaka Singida, mimi na mke wangu. Yote ilikuwa ni kukwepa macho ya baba mkwe mzee Maganga, kuyakwepa macho ya mama mkwe mzazi mwenzangu na Raheli binti yao. Alafu baada ya siku 10 nilimrudisha Sonia mke wangu Dodoma.
Na baada ya kuonana na mwanangu Bosco na mama yangu, mimi huyo nikaondoka kurudi zangu Singida. Sasa nikiwa katika kituo kimoja naongeza mafuta kwenye gari, mara simu yangu iliita kidogo katika ule mtindo wa kubipu kutoka kwa namba ngeni. Namba hii ilinitafuta mara mbili tatu kwa ujumbe mfupi ndani ya siku hizi mbili, na wala sikuwahi kujibu kitu, maana iliishia kusema mambo basi. Lakini muda huu nikaamua kuipigia. Ikaita, ikaita, ikakaribia kabisa kukata. Unasikia? Naomba na risiti yangu. Naondokaje? Hujanipa risiti. Nilikuwa namalizia kuongea na mtoa huduma wa kituo hiki cha mafuta wakati huu niliposikia sauti ya kike upande wa pili wa simu.
Halo.
Halo, mambo. Kama walivyo baadhi ya wanaume, mara nyingi wanaposikia sauti za kike na sauti zao pia hubadilika. Nami ilikuwa hivyo hivyo, na sijui kwa nini ukiongea na mwanamke ama unayempenda sana au ambaye hujamzoea, mara nyingi unaongea naye kama mtoto au malkia.
Poa, mi nilikuwa nakusalimia tu.
Nashukuru, lakini sijakufahamu mama.
Ah, mi ni
Na
Nasra wa
Nasra wa California. Hujambo mama lake. Sasa nikachangamka balaa nilipobaini kwamba ni yule mwanamke mrembo anayezushiwa ugonjwa mkubwa mwilini mwake. Wakati huu nilikuwa nimeianza safari, lakini ajabu, nikatafuta na sehemu ya parking, sehemu ya barabara. Nikasimama kwa shauku, na kwa kweli hata sikujua kwa nini nilifanya hivi, kwa sababu mara zote ninapoongea na simu huku naendesha gari huwa sisimami, lakini leo
Pole, rafiki yako aliniambia umepata msiba.
Kazi ya Mungu bwana.
Ndiyo, nikawa sikuoni eti.
Nipo ndugu yangu.
Sasa unarudi lini? Mbona
Na mbona nipo mama?
Mbona umetususa sasa?
Amna, niliamua na kupumzika nyumbani kidogo.
Aha, afadhali huko nyumbani. Uko na mkeo?
Hapana, na yeye anaishi Dodoma bwana.
Sasa unakula wapi siku hizi au hupendi tena chakula chetu? Alafu mbona rafiki yako Omondi ananiambiaga eti umesafiri kumbe umerudi?
Nitakuja, unasikia na nitakuja kula kesho. Bas, tukatumia dakika 10 kuongea na msichana huyu, binti Kigori, mrembo kweli kweli. Na moyoni nilijisikia raha kweli, na tena nilijiona mwenye bahati mno kwamba Nasra binti anayewazuzua wanaume wengi pale mjini Singida eti ameupata muda wa kutafuta namba yangu na akapata muda wa kujisumbua kunipigia mimi. Du! Kwa hiyo kumbe siku zote hizi huwa ananiona na kuniweka moyoni tu, au ni kawaida yake kutafuta wateja wakipotea nini? Niliwaza njia nzima kuhusu mwanamke huyu, huku wazo la msingi likinijia la kunionya. We, ana ngoma huyo. Oho, shauri yako. Lakini mimi nikawa pia na mawazo yangu moyoni ya kulibishia wazo kubwa lilonionya. Aka, mimi sina mpango naye. Na msimamo wangu ulikuwa huo huo kwamba sihitaji mwanamke yeyote, na hata Mungu nilishazungumza naye pia na kuweka ahadi hii kwamba sihitaji tena. Lakini wazo la binti huyu wala halikuniondoka. Nikamuwaza moyoni muda wote. Nikatamani sana kumuona kuliko kitu kingine chochote kile. Yaani kwa hakika zile dakika 10 tulizoongea zilibadilisha kabisa mwelekeo wa mzunguko wa damu yangu. Shetani mpenda ubaya alinisukuma kwa nguvu sana, hata katika eneo nililopaswa kuweka breki, kwa sababu kulikuwa na bango lenye tahadhari mbele, tena kwa maandishi makubwa mekundu.
Kwamba binti huyu ni mwathirika wa ukimwi, lakini shetani huyu akanisukuma.
Yamenikuta dira sina, machoni kiza sina nuru, mwanizunguka kuniliwaza, yani nakufa barubaru.
Baada ya mashindano makali ya nafsi, nadhani malaika wa heri walinisaidia kushinda vita hivyo, vita vikuu moyoni mwangu. Nikafika Singida. Mimi nikaendelea na mambo yangu, na siku iliyofuata nikaingia zangu ofisini tena. Lakini mchana wakati wa lanchi, wala sikuhangaika kwenda pale California kwenye mgahawa anaofanyia kazi Nasra. Japo rafiki yangu Omondi alinishawishi sana akiniambia kwamba kuna binti pale ananiulizia muda mrefu sana. Lakini mimi nikakataa. Nilienda sehemu nyingine. Hii yote ilikuwa ni kujaribu kumtenga shetani mpenda shida. Wiki nzima wala sikukanyaga pale mgahawani, na wala yeye hakunitafuta tena kama nilivyodhani. Nikamshukuru Mungu na kuyaondoa mawazo yangu mabaya kwamba labda binti huyu alikuwa akinitaka mimi. Nikamuomba na Mungu msamaha kwa kumdhania vibaya mwanamke huyu wa watu asiyekuwa na hatia, ambaye huenda alinipigia simu tu kama binadamu wengine, tena binadamu wenye moyo. Maana kuna watu wengi tu kwenye ofisi yangu na wengine ni marafiki zangu sana, hawakuwahi hata kupigia simu kuuliza mahala nilipo. Yeye alistahili pongezi, sio kudhaniwa mambo ya kiuni namna hii. Kwa hiyo wikendi moja, siku ya Ijumaa, mimi nilipita zangu dukani. Nikanunua saa nzuri ya mkononi, saa nzuri sana ya kike, na mkoba mdogo hivi mzuri vile vile. Nikaenda nayo zawadi hiyo mpaka nyumbani, nikisema kwamba nitampa zawadi hii Nasra siku ya Jumatatu nikienda ofisini. Yaani kwa kweli labda yeye hata hakuhangaika nami baada ya simu ile moja ya dakika 10. Lakini mimi tangu siku hiyo aliyokata simu yake sikuwahi kumtoa kwenye mawazo yangu. Hakuwahi kabisa kuondoka hata siku moja, iwe kwa wema au kwa ubaya. Lakini nilimuwaza, na huku kujiweka mbali naye ndio kuliongeza kabisa ukaribu wangu zaidi. Maana kila ulipofika muda wa kula niliwaza kumkwepa yeye. Kama ile simu yake ilikuwa ni uchawi, basi ulikuwa ni uchawi mkali sana. Alifanikiwa sana, na vidole vyangu vilikuwa kila siku vikiishia njiani. Kila nilipotaka kupiga simu yake nikaishia njiani. Ah, Odomo, acha Odomo. Da. Siku nilionunua zawadi zake ilikuwa ni Ijumaa. Nikaziweka nyumbani nikiamini Jumatatu nitampatia nikienda kula. Alafu mara siku iliyofuata, yaani Jumamosi, mimi nilikuwa natoka zangu kanisani jioni. Mvua ilikuwa ikinyesha, mvua kubwa kabisa. Lakini kwa kuwa nilikuwa na gari, mvua wala haikuwa kikwazo kwangu. Nikapiga gia kuelekea zangu nyumbani. Nilipokaribia kona moja kabla sijafika nyumbani, kwenye nyumba moja nje, macho yangu yalivutiwa zaidi na mwanamke mmoja aliyekuwa amejibanza kwenye kibaraza kidogo asinyeshewe na mvua. Nikawa nawaza, kwa nini mwenye nyumba ile asimuonee huruma akafungua mlango ili walau kumwepusha na adha ya mvua na baridi binti yule. Nilipofika karibu nikasimama. Nikapiga wepa kwa nguvu. Nikachukua na kitambaa nikafuta kioo changu cha gari kwa ndani ili nimuone vizuri yule mwanamke. Naam, wasiwasi wangu ulikuwa kweli. Alikuwa ni yule binti niliyemuwaza kuliko chochote kwa wiki mbili hizi. Yaani alikuwa ni Nasra. Moyo wangu ukapiga mapigo ya haraka. Nikasogeza gari yangu karibu kabisa. Alafu nikapiga honi. Bibi, bibi. Nikafanya na ishara ya kumuita alipogeuka kunitazama. Na yeye alipojiridhisha kwamba ni mtu anayemfahamu, alikimbia haraka penye mvua na matope akafika, nikamfungulia mlango akaingia. Alikuwa amelowana kabisa sehemu kubwa ya mwili wake, na alikuwa anatetemeka kweli kwa baridi. Pole, kumbe umenyeshewa hivi. Mbona watu wana roho mbaya hivi? Singekufungulia ndani ule, kwani usingegonga hapo?
Samahani, nakuchafulia gari yako.
Wala usijali. Hebu vaa hii.
Sintilwa ni
Vaa.
Nikampa koti langu walau ajisitiri, maana mbali na kumwonea huruma, lakini jinsi alivyokuwa ameloana kifua chake, oh, shetani mpenda shida alikuwa ameugusa moyo wangu.
Ehe, nyumbani ni wapi na huku ulikuwa unaenda wapi mama lake?
Nyumbani ni Unyankindi huku.
Basi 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 basi, ngoja.
Nikawasha gari na kuendelea na safari. Mwili wake ulikuwa umeingia baridi ya kweli, maana hata meno yake yalianza kugongana, na mahala alipopataja kwamba ndiko anakoishi ni mbali sana kutoka huku Jineri. Kwa hiyo namna pekee ya kumsaidia ilikuwa ni kufika nyumbani kwangu. Kwa hiyo kwa dakika 3 tu nilikuwa napaki gari nje ya nyumba niliyokuwa nikiishi mimi.
Haya, na nani Nasra, karibu hapa ndo napoishi bwana, karibu. Ingia ingia ndani, mbona unasimama hapo bwana?
Nitacha.
Kitu gani ambacho huwa hakichafuki mama? Tutasafisha. Ingia, njoo njoo huku.
Nikamshika mkono huyo, tukaingia mpaka ndani. Tukaivuka sebule na tukafika karibu kabisa na mlango mwingine wa chumba. Akasita, akautoa mkono wangu kwenye mkono wake. Nikasimama kumgeukia. Alafu yeye akainama chini kwa aibu.
Nasra mama lake, unaona pale? Tazama pale, kile ni chumba changu na hapa ni chumba cha wageni. Sawa mama, ujiweke sawa. Alafu ona kuna taulo humo, ukitoka hapa kule mwisho ni bafu. Acha mimi nikuchemshie maji.
Nitaoga ya ba au mimi sitooga, inatosha.
Balaa.
Balaa kabam.